nPoint ni zaidi ya habari.
Katika mazungumzo hayo, Makamu wa Rais amesema Tanzania ipo tayari kufanya ushirikiano na Singapore katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya bandari, afya, viwanda, elimu, kilimo, biashara, uchumi wa buluu pamoja na tehama kupitia uwekezaji katika vifaa vya kielektroniki.
We would like to learn from Singapore on the development of industrial parks and export processing zones. We have already identified a number of areas in and around Dar es Salaam, but almost in every other region of Tanzania. And therefore, the key here is to put in the necessary infrastructure and then be able to attract investors, hopefully from Singapore as well, drawing on your experience.
Amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara hapa nchini ikiwa ni pamoja na kushirikiana na mataifa katika masuala mbalimbali.
The focus of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan has been sort of to reopen up, re-engage the rest of the world in terms of investment, in terms of trade, and cooperation with other countries. We need to deal with the national constraints, but equally we should not underweigh the importance of engaging the rest of the world so that we are able to do business with them, so that we are able to attract investment from the
Makamu wa Rais amesema serikali imeweka mkazo katika uboreshaji wa rasilimali watu ikiwemo kuhakikisha elimu ya msingi na sekondari inatolewa bila malipo. Kwa upande wake, Balozi wa Singapore nchini Tanzania Mheshimiwa Douglas Foo amesema Singapore inatarajia kuongeza ushirikiano na Tanzania katika maeneo mbalimbali hususani biashara pamoja na uwekezaji.
We hope to be able to achieve carbon zero by 2050. We have set up a green plan, Singapore Green Plan, by 2030. We have set up a food security and sustainability by 2030 as well. Because being a very small country, we haven't got agriculture, we haven't got space to do a lot of farming, and the food security is always a concern for us. So we would like to collaborate and work with enterprises here, or some of our enterprises would be investing in some of the agriculture or aquaculture for that matter here.